But yes, ladies and gentlemen, brothers and sisters, wanangu Bongo24, Mbarito Mamen, shout out to you ambaye unazidi kusubscribe na like na comment huko mjini YouTube na kupita kule mjini Instagram. Kama ambavyo nakwambia kuwa hii ni the house of all exclusive stories. Nakuja kupiga story na my brother Steve Mweusi. Sasa hivi huu ndo hitmaker. Unaambiwa wabongo msipokubali, wenzenu wamekubali. Ndio hii story ambayo tutapiga naye siku ya leo. My brother Steve, vipi?
Ah, nipo bwana, sasa hivi nimebadilishwa jina, naitwa Steve Worldwide. Eh, bwana. Ah! Nasikia rais wa Nigeria kacheka huyo.
Ah ah.
Eh, bwana, goma limeenda. Afu target yangu bwana ilikuwa sio Bongo. Target yangu ilikuwa nchi jirani. Sasa nchi jirani imevuka, imekuwa nchi za mbali, yani Ouagadougou, nchi ambazo ni za mbali. Limetoboa, sio kwenda. Na asikudanganye mtu kaka. Ah, wazungu wamenyoka. Jamani, fanyeni kazi zinazotoboa worldwide. Wazungu wamenyoka. Vituo vya TV vya nje zaidi ya 9 vimeniomba access ya kuposti, ya kucheza ile ngoma yangu.
Ngoma yako iwe live katika TV zao.
Kibao changu. Hatari hiyo. Unajua maana yake? Nitakwambia mwishoni, twende tu. Ndio.
Bwana, ilikuwa ni umetumia muda gani kukamilisha ile ngoma kwa sababu so poa?
Ile ngoma nimetumia uwehu tu, muda wa uwehu studio. Bwana nipigie biti. Amenipigia biti bwana, nimewasha. Mpaka China huko watu wamekopi. China kuna mama mmoja hivi watu wakawa wanadiscuss, oh, Steve wewe ndio umekopi na nini? Nikamwambia angalieni yeye aliposti lini, mimi nimeposti lini. Wamechunguza watu wakaona the original content is me. Guys, top 5. Hapa na wasubiri watu wanaoandaa show hapa Tanzania. Wanajikutaga viburi wale. Mwenzenu Diamond kashani DM kwamba mdogo wangu ili goma kama ukiotea tena mangine magoma matatu umeenda mjini. Ah, nikawa nashangaa ndio brother ananiambia nimeenda mjini. Kwani hapa hao nikaa nimeenda mjini. Ila nikaona kwa sababu ni brother. Siwezi kukupinga bwana ndugu yetu Diamond Platnumz, Chibu di Chibu. Namsubiri Harmonize na Alikiba. Mmekaa kimya, hamjaliona au sio? Ndio kaka. Waache dharau. Niteni huko sijui Wasafi Festival na niko TV za kibongo chezeni bure. Nimewaruhusu. Kwa sasa hamna hela. Kwanza hamna historia hiyo ya kumlipa mtu. Na natoka hapa naenda kama juma ngapi hivi, ngoja tuangalie. Unajua hadi siku zinanichanganya bwana. Ukitumiwa hela za kutosha bwana. Hadi sijui nitafute mtu wa kunihesabia siku.
Unataka kuniambia goma sasa hivi limekupa mshiko wa kutosha?
Ah, sio mshiko, dola. Wamenitumia dola bwana. Unajua kituo kimoja cha TV nje, ili mikataba iko ndani. Ngoja nakutumia, nimeiprint kabisa, nimeiweka na hapa. Sijui nimesahau vipi, ilibidi nikifanya interview nionyeshe watu wajue uzu. Ndio maana wasanii wengi wanang'ang'ania kufanya magoma yaende nje. Dili linakuwa sehemu moja tu. Yaani wewe wanapokuomba kwamba tucheze ngoma zako, kuna hela fulani wanakupa, ndo utamu unapoanzia, ambao ni nyingi. Nikiitaja hapa huwezi kujua bwana, kila mtu ana roho yake. Mwingine ni jambazi, hujaacha wewe hiyo kazi, ukinifata kwa hiyo inabaki kuwa siri yangu. Nitasaidia wasiojiweza kidogo na hata familia yangu bwana, hatuna hela mimi nilikozaliwa. Na sasa hivi nikiamua sijui niongozane na wewe tukitoka hapa niende showroom. Eh bwana, goma limejipa. Wabongo mmenibania lakini goma limepenya. Yeah. Ah, na naimba lingine part 2 kuna degi. Hamuelewi, mtaelewa, mtapenda tu. Zimai fani zi blasas. Blessed.
Bwana, duet tumeziona nyingi sana kule mjini TikTok, Waarabu, Wazungu, lakini sana sana tumeona kule wa Nigeria wako wanaipiga sana, wanalia huzuni fulani hivi. Usikute kuna mtu huko Nigeria kapoa anasubiri mpige collaboration la remix.
DM bwana, hapa nikitoka, kila nikitoka nikiingia kwenye simu nakutana na DM kama upepo. Kibao hizi. Yo Steven, what you going to talk to me? Sijui nini, what is happening to my song? Nini maana yake? Wane maana yake wanazungu. Kwa sababu Kiingereza mimi sijui ndugu yako. Na copy pale na paste kwenye Google kina translate najua. Sema Kiswahili ni kirefu. Yaani mtu anaweza kaandika kwamba hapa tatizo lilikuwa nini?
Vitu maana vya Kiingereza ni vidogo. What is happening for now time kwa, yani mwishoni mwishoni hivi. Nikikopi ndugu yangu nikiposti. Ni nini tatizo lililokukuta ndugu? Yeah! Mbona Kiswahili mengi.
Kiswahili kirefu.
Tuchange watu wa kamusi, fanyeni kiufupi kaka.
Kwa vipi, je, hujapata hizi message pengine za kupata ma remix huko madu bwana la moto?
Hiyo ni siri ndugu yangu, huwezi jua. Watu wanahusida. Mtu anaweza akakunja kaangalia interview kwa jicho la upinde, ikawa kanyamazongo. Mambo mazuri yatakuja. Endeleeni kutizama mzigo huo wa maana. Support zenu wa Tanzania ni muhimu, lakini sio sana, kwa sababu nilitarget watu wa nje. Kuleni chuma iko. Ndio.
Watu wa TikTok bwana wakifanya vitu vizuri, kuna fika kipindi ambacho wanapata mialiko maybe za kwenda nchi za nje, kama hivyo tuliona baba wa TikTok alipataga mialiko anasafiri kama hivyo. Kwako vipi, pengine kuna ticket tayari zishakuja go and return za kwenda nchi mbalimbali kwa jambo ambalo umelifanya?
Tiketi ni watoto wa kike bwana, asiwaambie mtu. Hii ngozi nyeusi wazungu wanaipenda. Watoto wa kizungu mwanangu. Kwanza ili goma ujue limeanza kupenya Nigeria. Nigeria is respect. Thank you for supporting me of war song new. Wamenisupport, goma limetoboa limeenda nje. Hatari. Wamelikubali bwana, watoto wa kike wana DM na nini, mimi naangalia vikopa kopa naona tena. Unajua ukishakuwa na hela. Ala mapenzi yao kwa wazi wazi sana. Kwa unaona kama wanajigonga tu wazungu, yeah.
Wao wenyewe. Kwa safari zipo au vipi?
Safari zipo na tutaenda na utaona na nitapiga mapicha, nitashoot maklipu nje. Sina access. Wewe unafikiri Obama akiniona atanifanya nini? Nani Joe Biden sio rais gani wa nje kule? Akiniona atanifanya nini? Anajua kabisa yule Steve ana shoot. Anaituliza watu wa usalama, mimi naendelea na kazi yangu. Simple tu.
Usikute makamu wa rais wa Marekani ndo angekuja kipindi hichi Tanzania, goma lako lingekuwepo kwenye listi za ngoma ambazo anazikubali.
Wangeniita Ikulu. Kiongozi yoyote akija hapa Tanzania utaona lazima waniite mimi Ikulu, kwa sababu watasema msanii nani? Wasanii wetu wanaimba imba muziki hawa hapa karibuni hawajatoa hiti. Mama mama, lazima angenitaja. Wasanii wa muziki wangenikunjia. Bora hajaja kipindi hichi, maana anajua unafikiri angemchukua nani kama sio mimi? Lazima angesema tu Ejeda who is to say black, ndiye mwenye pua ndefu Steve mweusi yuko wapi? Wangemleta mpaka Buza, ma V8 angeshuka Buza, lakini huwezi jua, pengine ningetekwa nikafa. Lakini mandhari rais wa Nigeria kashaiona ile ngoma, kina Davido wote wameiona ile ngoma, watu watumia kina Wiz Khalifa kina nani ngoma, wasubiri nipe wiki alafu taliona. Wabongo tulieni, ndugu yenu ndo napenya hivyo. Sijui niache comedy tu niimbe mziki. Nishaulini, nipeni drop hapo comment chini kwamba Steve endelea na mziki au endelee na comedy. Twende.
Sasa ule mziki gani? Ile hip hop, bongo flava, singeli, chiriku chiriku, msondongoma, vanga, mziki gani ule?
Kaka, ndo maana nakwambia mimi ngoma yangu ile sija target watu wa hapa, nime target watu wa nchi jirani. Sasa nimeamua kuvuka jirani, imekuwa ni ngoma ya nje zaidi. Wewe ni kama mimi huwezi kuelewa. Yaani vile vitu ni mpaka ueleweshwe.
Okay.
Sasa siwezi kuelewesha kwenye interview, otherwise unipe hela. Ni vitu huwezi kuelewa, wewe support tu kwamba ili kuwaje kuwaje, niulize mtiririko. Lakini maana ya ile ngoma nitakuja kueleza kwenye vituo kama BBC, Fantasy News, Ajunk News. Oya, ma media ya mbele yamekuwa marafiki zangu sasa hivi mpaka nishasahau sasa hadi miradi hayo. Twende.
Wanapiga simu nyingi.
Hatari sana. Noma sana mzee.
Oh, sasa hivi muda wote tutegemee pengine Steve Mweusi anapanda katika shows kubwa, BET, MTV huko ma Oscar.
Kuna message sijatulia niisome vizuri, lakini wale nahisi sijui ni mameneja wake kina Lil Wayne au kina Chris Brown. Naona kuna mtiririko kama wa kitu wanataka. Sijaona wakitaja mane au kialama cha dola. Maana inaonekana ni msaada fulani wanataka kwangu, kwa sababu huwezi jua. Nataka nipite kwanza walioanza kunicheki kabisa nisiwadanganye. Ni wale watoto wa Uganda kama mnawajua wanachezaga chezaga ni Ghetto Kids.
Little kids.
Kwamba Steve tunataka tufanye kitu. Hii nimeamua nitoboe. Ghetto nisameheni, mimi uwaga siwezagi kukaa na siri, sinaga haka. Natoboa siri. Wananitaka niende Uganda kesho kutwa tu. Hapa mmenikuta na shoot, si unaona? Ama mavazi sio kwamba eti labda nafanya kazi sijui kwa makampuni gani, hapana. Ni clip tu. Alafu unaona anavyojilipua kaka, hiki kiatu kipya.
Ili vazi jipya hii 30,000, hii 50,000 kwa ajili ya kushuti clip fulani hivi ndogo. Kwa hata tunavyoshuti hivi watu wasichukulie poa.
Unakula 80 hapo.
Tuna roti of nani, tunawekeza mizigo. Kaka, naenda kule nikipiga Uganda hapo nikirudi Tanzania. Sasa vitu wakuwa ni adimu jamani, mtanisamee. Nitakuwa adimu kidogo kwa sababu ndugu yenu nishakuwa worldwide, nitafanyaje? Wasanii wadogo wadogo sio wasanii wadogo wadogo, wasanii wenzangu wenye vipaji vya hapa nchini hapa hapa tutasaidizana, ndio hivyo, nitawabeba. Uzuri wenu ndugu yenu, sina roho mbaya. Ndugu yangu mkali wenu, kaka yangu Anko Zumo na vijana mnaofuatia fuatia hapa mnaokiwasha sasa hivi, wenyewe mnawaita kina Kicheche, kina Mr. Mwanya, kina nani. Bana, kazi yenu naipenda na naifuatilia na nawaahidi kuwalaiki hata nitakapoenda nje. Nita comment nikiwa New York, tutasapotiana. Kama mtataka niwaletee kitu chochote mtasema. Ndio hivyo, nishapenya mimi.
Muda wote tunatambulishwa shemeji yetu la Mambele.
Kudadeki. Mzungu. Mzungu makuwa msalimia shemeji, sijui itakuwaje. Lakini ndio hivyo azoee. Oh no. Natamani niongee Kiingereza sasa hivi. Lasi Simba popote pale ulipo. Ni cheki DM. Uje nyumbani hapa nikupe kazi. Hamna kufundisha mbwa yote au wote fukuza. Njoo hapa nikulipe kwa dola ya Simba unifundishe wiki mbili, utoke hapa nyumbani mpaka nijue. Unifundishe slang kwa sababu nje kula hawaongei this is bottle sijui nini.
Slang.
Slang. Yaani kama vile Lil Wayne, kama uwezi nitafute mtu mwingine. Njoo nikupe kazi kijana. Umehangaika kwa muda mrefu mno, unafundisha watu wasiokulipa vizuri. Welcome home brother. Tuje tumalizie hiyo language, yes.
Kabisa kabisa.
Atakuwa ashasikia.
Basi tupigie kidogo ladha kidogo, tupate ladha kidogo ya kumalizia malizia watu wako hawa.
Ile ladha kwa ajili ya watu wa nje. Hawataelewa, ujue hii haifiki mbali kaka. Haifiki mbali, hawataelewa.
Kuna kile kilugha fulani pale unaongea cha kuhuzunika kile.
Ah, kile cha afu sina nipigie ngoja angalia.
Nigeria.
Hamna, ni mama wa chakula, jua nimemwagiza chakula. Mama!
Mwanangu ushamtuma?
Nani huyu boda boda aje achukue chakula hicho?
Mpa.
Ngoja kwanza kuna interview nafanya nitakucheki mama. Ngoja sasa hivi.
Bye.
Ah. Na mimi na baadaye nitamuonyesha hii interview hata una udwanzi kweli.
Bana noma sana. Pengine ungetuibia siri kidogo kwa sababu video inaonyesha kuna uhuzuni fulani hivi. Umeona, tukasema Steve anajua sana kucheza na kamera kwa sababu kuna time ile kama unageuka hivi yani ndo clip ndo inavyotaka vile. Ukitoa uimbaji kucheza na kamera mzee wangu kama Diamond tu.
Ah, oye mwanzo kipindi sijaanza kufanya hizi kazi nilikuwa nimejikita kwenye masuala ya kufanya kazi ngumu. Unajua mimi nilichagua kwamba kazi gani ngumu ndo nilikuwa nazifanya. Zile ngumu ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo kati ya kudiridiri. Nimewasaidia tu mbona mambo mengi sana hivi wasanii ambao unajua na wengine wana vitiki vya blue. Ama mambo location sio na nini na nini. Mengi sana tulikuwa tunasaidizana japokuwa anakuwa kama msaidizi unajua kabla hawajakuamini. Sasa hivi wananicheki naambia asiwezi. Kaka, kwa kumalizia tu labda tumalizie niendelee na kazi kidogo sasa hivi. Tumalizie niendelee kupiga kazi. Nadhani madini ushapata. Issue ilikuwa ni hivyo. Jamani, unajua mimi nashindwa kuwaomba kama ni supportini. Ni supportini kwenye engo ya comedy hizi za Kiswahili tunazofanya. Lakini nikiimba irukeni.
Hiyo atasapoti nje.
Hiyo atasapoti wanaoweza kusapoti kwa ukubwa. Sisi tuko wachache jamani. Si tuko wachache. Tuwe wa kweli. Ngoma kama hizi si saizi ya hapa, ni za nje. Acheni wasapoti, nyinyi supportini kwenye comedy na mmenipeleka mbali kwenye Kiswahili, lakini mmenifikisha mbali, siwezi kuwadanganya.
Sawa sawa. Maisha.
Ujue mwanangu nanukia nje nje tu.
Corona.
Sio kibongo bongo.
Mashuka sana.
Kaka, asante bwana. Mimi naona saizi ngoja nimalizie, unaona usista kachani cheki hapa wa msosi. Niwachukulie watu bwana waja. Asante sana.
Yeah, bwana huyu ni Steve Mweusi sasa hivi anakwenda kama worldwide, au sio?
Hey, imeisha hiyo. Bali tumame na hii ni Bongo 24. Subscribe, like na comment. Lakini pia hivi karibuni utaanza kumkuta brother yetu Steve Mweusi akiruka na wazungu, na amesema rais wa Nigeria huko amekubali. Anacheka sana. Mpaka wakati mwingine, chao chao.